Usikate tamaa. Mtu yeyote ambaye anasaidiwa na Mungu akawa anatembea na uwepo wa Mungu, anapopita katikati ya majaribu, ile kujua kwamba Mungu yuko na mimi, nguvu za Mungu ziko na mimi, mamlaka ya Mungu yako na mimi, kule kutembea na uwepo wa Mungu kuna kusaidia kuto kukata tamaa, lakini pia kuna kusaidia kuto kuchoka. Uwe na watu ambao unashirikiana nao. Kutoka 17. Kutoka 17. Kutoka 17 mstari wa 8 hadi 16. Neno la Mungu linasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu utoke upigane na Waamaleki, kisha nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Mstari wa 11. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Mstari wa 12. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Mstari wa 13. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi, tafsiri yake Bwana ni bendera yangu. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema wana wa Israeli wakati wanaenda Kanaani wakakutana na taifa la Waamaleki. Waamaleki wakapigana vita na taifa la Israeli. Kwa sababu ukisoma historia ya Israeli toka walipotoka Misri, njia nzima waliopita ilikuwa imejaa matatizo, ilikuwa imejaa kutokufanikiwa. Wanafanikiwa kidogo, kesho wanalia. Wanafanikiwa leo, kesho wanazikwa watu zaidi ya 100,000. Biblia inasema ikafika mahali Musa alipoona kwamba Waamaleki wamekuwa wengi, akamwambia Joshua, kapigane na Waamaleki, mimi nitasimama juu, nitainua mikono yangu na fimbo ya Bwana. Biblia inasema Musa akaenda akainua mikono yake juu. Alipoinua mikono juu, Biblia inasema Yoshua akawapiga Waamaleki. Sasa kwa sababu Waamaleki walikuwa wengi, Biblia inasema Musa ameinua mikono kuanzia asubuhi, ameinua, imefika mahali ameishiwa nguvu, mikono ikaanza kuteremka polepole. Kadri mikono inapoteremka, Waisraeli wanapigwa, Waisraeli wanapigwa. Biblia inasema Yoshua alipogeuka hivi akaona Musa mikono imeshuka chini, ikabidi Haruni na Huri waende wakamsaidie Musa. Biblia inasema wakachukua mawe, wakaweka mawe, wakamwambia Musa kalia mawe, kwa sababu Musa alikuwa ni mtu mrefu. Wakamwambia Musa kalia mawe. Musa alipokalia mawe, Biblia inasema wakaitegemeza mikono yake ili yeye iendelee kukaa juu kumtukuza Mungu. Biblia inasema walipoinua mikono ya Musa mfululizo, Yoshua aliwapiga Waamaleki mpaka akawafuta kabisa, wengine wakakimbia wakaachana kupigana vita. Lakini kwa nini Musa alifanikiwa? Kwa sababu angekuwa yeye mwenyewe angeinua tu mikono hivi, angeishiwa nguvu, angeishiwa nguvu, angekamatwa, angeuawa. Lakini walipotokea watu wa kusaidiana naye, watu wa kumtia nguvu, watu wa kuishika mikono, Biblia inasema ile mikono iliposhikwa, Waamaleki wakashindwa, Waamaleki wakakimbia. Lakini kwa sababu Musa alikubali kushirikiana na watakatifu wa Mungu. Watu wengi sana wanashindwa vita kwa sababu wanawadharau watu wengine, kwamba huyu nikimshirikisha atanisaidia nini? Huyu mchungaji wangu nikimwambia jambo langu la kiroho atanisaidia nini?
Fellowship wenzangu nikiwashirikisha watanisaidia nini? Hata kama hawataweza kukuombea, lakini wataweza kuinua mikono juu alafu ukashinda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu Haruni na Huri hawakuwa wao wanainua mikono yao, wao walikuwa wanainua mikono ya Musa. Kwa hiyo usidharau watu wa Mungu. Hata saa nyingine mtu anaweza akaja kwako akakwambia fulani, nasikia una tatizo fulani, naomba tusaidiane kwenye maombi. Usimdharau. Mungu anaweza kumtumia mtu ambaye hukumtegemea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shirikiana na watakatifu. Mungu akikugusa kumshirikisha mtu maombi kwa ajili ya familia yenu kutoka kwenye vifungo vya laana, mshirikishe. Kwa sababu laana nilikuambia iko kwa mtu, kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye kijiji, kwenye mji, kwenye wilaya, kwenye nchi nzima, kwenye dunia nzima. Kwa hiyo sio janga la mtu mmoja, ni janga la dunia. Sasa kitu kisha kuwa cha dunia, ni vizuri ukapata watakatifu ukashirikiana nao. Bwana asifiwe. Kama mnanielewa sema amen. Kama mnanielewa sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baada ya kushirikiana na watakatifu wenzako, tambua kuwa Mungu ni mkuu kuliko miungu iliyokuingiza katika laana. Juzi tulipokuwa na semina ya wachungaji hapa kanisani, tulikuwa tunaangalia chanzo cha Tanzania kuwa na miungu mingi. Maana pia nchi yetu ya Tanzania inasifika kwa miungu. Ndio maana inaombewa usiku na mchana, kwa sababu Tanzania ina miungu mingi. Lakini tukawa tunaangalia chanzo cha miungu hakijaanza jana wala juzi, kilianza siku nyingi. Chanzo cha viongozi wote kwenda kwenye ushirikina ili wapate utawala haijaanza leo, ilianza siku nyingi. Mpaka biashara karibu inawezekana nusu ya Watanzania wafanyabiashara mashuhuri wanafanya kwa kutumia nguvu za giza. Ni sawasawa na baadhi ya maduka ya Wahindi. Wahindi wanaabudu miungu mingi sana. Na hata chunguza, wafanyakazi wengi wanaofanya kazi kwa Wahindi ni wachache wanaokuwa na mafanikio makubwa. Katika wafanyakazi 100 unaweza kukuta ni wafanyakazi 30 au 40 ambao wamefanya kazi kwa Muhindi miaka 3 wakajenga, wengine wote hakuna. Mtu anatumikishwa mpaka anazeekea kwa Wahindi hajajenga. Mtu anatumikishwa, anajitahidi, anaamka saa 11, anarudi nyumbani saa 3, anapokea mshahara 200,000, 300,000, lakini mshahara haumsaidii. Kwa nini? Kwa sababu ya miungu. Hata we kama umeajiriwa na tajiri yako, tajiri yako ana ibada ya miungu, anaabudu ushirikina, uchawi, mapepo. Fedha anazokupa lazima aende kwanza kwenye miungu. Ndio maana hata kuna watu toka wameanza kazi hajawahi kupewa na bosi wake mshahara kwa mkono kwamba chukua 200,000 zako hizi, unatupiwa mezani, unaambiwa sasa pesa yako iko mezani. Ukipita kule Arusha, ukienda ukanunua kitu kwenye baadhi ya maduka kule mjini, ukanunua labda kitu cha shilingi 10,000, unarudishiwa shilingi 5,000. Ukiweka hela mezani, unaweza ukaona yeye haweki mezani, anakupa mkononi. Ukimpa mkononi, yeye anaweka mezani. Au ukifika unatoa pesa, unaambiwa weka mezani. Ukijitahidi kumpa mkononi, anakuambia kama hutaki kuweka hela yako hapo, toka. Kwa nini? Miungu. Wengine wanatumikishwa na matajiri wao. Mtu anatumikishwa mpaka anazeeka, anafanya kazi mpaka watoto wanamwambia, baba, mbona hii kazi unayofanya hatuoni faida yake? Mke wako anakuambia, baba, mbona mshahara uliopokea hatuuoni, umeenda wapi? Ni kwa sababu hizo fedha ziko chini ya miungu. Hata kuna baba mmoja alisema, si mnaona nimejenga hii nyumba yangu wewe. Maana aliulizwa swali, mbona wewe umejenga nyumba nzuri lakini mchafu mchafu, unavaa raba vidole vimetokeza nje.
Suruali ya jinsi unapiga viraka huku unapiga viraka. Akasema, mwenzangu, ukifanya kazi huko kwa Wahindi ukaonekana unavaa suti, utaambiwa wewe sio mzuri, kwa hiyo utafukuzwa. Kwa hiyo acha tu nivae viraka hivi, nikishachuma ya kwangu baadaye ndio niendelee. Huo ni utumwa. Yaani uwe mchafu kwa sababu ya miungu ya mtu. Ukijua tajiri yako ni mchawi, ni mshirikina, akakupa kazi, ukiingia kwenye ofisi yake usiseme mimi nasubiri nipate changu. Vunja vunja na ile miungu, ijue yuko aliyeingia mkubwa kuliko miungu ya tajiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu sifa mojawapo kubwa ya mtu anayetembea na uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu, akiingia katika ofisi yoyote akakuta kuna miungu mingine, sharti la kwanza unaangusha miungu mingine yote. Hata wakikwambia tunakufukuza kazi, waambie sawa, lakini hiyo miungu nimeifisha, nimesimamisha jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usikubali kusujudia miungu. Ndio maana Shadrach, Meshach na Abednego walipoambiwa abuduni miungu ya Nebukadneza, wakasema hatutaki. Wakaambiwa mtakula chakula kizuri, wakasema potelea mbali. Wakaambiwa tutawatupa kwenye tundu la moto, kwenye tanuru la moto, wakasema turusheni, Mungu wetu atatuokoa. Biblia inasema walipowarusha kule ndani watu watatu, wakashangaa kuna mtu wa nne amewatia moyo, akawaambia hii nchi mtaitawala kwa sababu mmelistahi jina langu. Usikubali kuwa mtumwa wa tajiri yako kwa sababu ya kupata mshahara. Mungu uliye naye ni mkubwa kuliko mshahara. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna faida gani ulipo milioni 1 kwa mwezi, lakini mama yebo yebo, lapu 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 lapu, watoto kanda mbili, lapu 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 lapu, wewe katambuga, lapu lapu lapu, milioni 1 ya nini? Fedha za majini. Ni afadhali uwe na shilingi 50,000 kwa mwezi yenye baraka kuliko uwe na milioni 1 yenye mapepo. Mwambie mwenzako wewe, maana anajijua. Mtu ananyenyekea mpaka anaenda kwa bosi anapiga magoti kisa miungu. Tena wengine wanapewa masharti. Unashangaa Mkristo ameajiriwa mahali, anaambiwa ukifika asubuhi lazima usujudu hapa ndio uendelee na kazi, na unakuta mtu anasujudu, ukimuuliza na kuambia ah, unajua bwana, wacha tu nitumikie nipate mshahara wangu, atajua mwenyewe. Usisujudu, waambie sisujudu. Simama kama Shadrach, Meshach na Abednego. Akikwambia una kazi, Mungu atakupa kazi ya maana kuliko hiyo. Tena huyo mtu atakuja kukupigia magoti. Usiwe mtumwa tu. Mungu uliye naye ana nguvu kuliko miungu yote. Samueli wa kwanza sura ya 5. Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitoa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala. Sanduku la Mungu lililokuwa linatunza uwepo wa Mungu lilitekwa, na sanduku la Mungu lilikuwa likitekwa, wana wa Israeli wanashindwa, wana wa Israeli wanakaa kwenye matata, wana wa Israeli wanashindwa mbele ya adui zao, kwa sababu uwepo wa Mungu tayari ulikuwa umeshaondoka. Biblia inasema ule uwepo wa Mungu uliokuwa umetekwa, lengo ilikuwa ni kuupeleka kwenye miungu. Ukifika kwenye miungu wamfungie Mungu, ili taifa la Israeli wabaki bila nguvu ya Mungu, ili wakienda kuwapiga wawapige sawasawa, kwa sababu ile nguvu ya Mungu haipo tena, uwepo wa Mungu haupo tena. Biblia inasema kwa sababu Mungu wa taifa la Israeli ana nguvu kuliko miungu yote ya Wafilisti, wakaenda wakalichukua sanduku la Bwana wakaliingiza kwenye hekalu la Dagoni. Dagoni ni sanamu lao wanaloliabudu ambalo wanalitambikia kwa nguvu za giza. Biblia inasema wakachukua sanduku la Bwana wakaliweka mbele ya Dagoni. Walipoliweka mbele ya Dagoni Wakafunga mlango. Walipokuja asubuhi wakakuta Dagoni anasujudia sanduku la agano, kuonyesha kwamba mimi sina nguvu kuliko huyo Mungu ambaye ni wa taifa la Israeli. Walipoona vile wakamnyoosha vizuri, wakamtengeneza. Biblia inasema wakaondoka. Asubuhi wakakuta Dagoni amevunjika shingo, amevunjika mikono, amevunjika miguu, amebaki kiwiliwili. Wakaanza kuulizana, tulifanyaje sanduku la Bwana? Biblia inasema walipoanza kutafakari na kufikiri juu ya kulifanyia nini sanduku la Bwana, wakasema pelekeni Gath. Walipopeleka Gath, Biblia inasema watu wa Gath walipoona sanduku la Mungu linakuja, wakalipokea. Walipolipokea wakapigwa majipu. Walipopigwa majipu wakasema, jamani, hatutaki hizi habari za huyu Mungu wa taifa la Israeli kwa sababu tutamalizwa. Chukueni hili ni sanduku lao lenye uwepo wa Mungu kuliko tuendelee kufa. Biblia inasema wakasema lipelekeni Ekroni. Walipolipeleka Ekroni, watu wa Ekroni wakasema, huyo Mungu anayekuja ana nguvu kuliko sisi, tunaomba hilo sanduku lisipite huku. Biblia inasema wakapanga njama ya kulirudisha sanduku la Mungu. Tafsiri yake ni hivi: ukishakuwa mahali popote penye miungu mingi, mtukuze Mungu wako, hata kama watu watakupinga. Maana nyumba mnazokaa unakuta mnakaa majirani 10, huyu ana miungu ya kutoka Tanga, huyu ana miungu ya kutoka huku, huyu ana miungu ya kutoka huku. Wewe msimamishe Mungu wako tena usiku na mchana, omba. Ukiomba sema, Mungu naomba kwa ajili ya hao majirani, ninavunja nguvu za giza, mapepo na majini. Watakusema vibaya, watasema huyu anajifanya Mungu wake ana nguvu, tunataka huyu mtu tumuhamishe. Ukisafiri siku mbili tatu wanapigwa na mapepo, ukirudi wakupokea kwa shangwe, wanasema afadhali uwepo wa Mungu umerudi, naomba utuombee tulale salama. Kwa hiyo Kristo anatukuzwa nyumba hii, anatukuzwa nyumba hii, anatukuzwa na nyumba hii. Unashangaa kila mahali jina la Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hata katika eneo la Mwanza hapa Butimba Nyamagana, iko miungu mingi, kila mungu anataka kuwa juu. Ndio maana kila mmoja anaitia Mungu wake kila wakati. Lakini watu wa Mungu wakishikana, watu wa Mungu wakiwa nia moja, miungu mingine yote itasujudu, itasema Mungu wa Kristo ndiyo Mungu, Mungu wa Kristo ndiyo Mungu, Mungu wa Kristo ndiyo Mungu. Miungu mingine yote itafungiwa kwenye boksi, Mungu wetu atasimama. Na mimi natangaza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, watu wote wanaosimamisha miungu hapa, miungu ya kila namna, wasikie kwa jina la Yesu. Yesu ndiyo Bwana katika eneo hili, Yesu ndiyo Bwana. Tusimame. Leo ni siku ya kwenda kuangusha kila roho ya udhaifu katika mwili wako. Walioko nje ya fence wote pita huku mbele, waliokaa kule nyuma pita huku mbele, tuingie kwenye maombi. Mungu akakuponye, akakufungue, akakuweke huru. Pita huku mbele mpaka waliokaa kule nyuma, pita huku mbele, pita huku mbele. Waliokaa nje ya fence ingia ndani huku kiwanjani, tuingie kwenye maombi kwa ajili yako. Leo ni siku ya mwisho. Mungu ana makusudi ya kwenda kukuponya, kukufungua. Ile bendi ya kuabudu waendelee kuabudu wakati watu wanapita mbele. Bendi ya kuabudu, sogea huku mbele mpaka walioko kule nyuma, chukua hatua, pita huku mbele. Siku hizi zilizobaki ni kuwekwa huru mbele za Mungu, mbali na vifungo vya giza.
Tenda miujiza, tenda miujiza,
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda miujiza.
Tena Bwana,
Tenda miujiza,
tena Bwana,
tenda miujiza.
Inua mikono miwili, mwabudu Bwana, mwamini Mungu anakwenda kukufungua.
Usiache Mungu mwaka upite bila kutenda
Sema maneno haya, inua mikono miwili juu, jiachie ukiwa umeelekeza fahamu zako mbele za Mungu. Muamini Mungu anakwenda kukufungua. Kuna wengine wakati tunaendelea na maombi, Mungu ataendelea kuwafungua. Usimwangalie mtu wa pembeni anayehudumiwa, angalia nafsi yako na hitaji lako, jiachie. Kuna watu wanaoteswa na nguvu za giza, wanaoteswa na majini, wanaoteswa na magonjwa ya kurithi, wanaoteswa na nguvu mbalimbali za giza. Muamini Mungu leo anakwenda kukufungua upate nguvu ya kuomba kwa ajili ya familia yenu. Usio unaombea familia wakati wewe mwenyewe una matatizo, wewe mwenyewe uko kwenye vifungo. Jiachie mbele za Bwana. Inua mikono miwili juu kabisa, uwe huru mbele za Mungu kujiachia. Sema maneno haya: Ee Mungu Baba, Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo
Ee Mungu Baba, Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo
ninakuja mbele zako kwa toba.
ninakuja mbele zako kwa toba.
Naomba unisamehe kwa ajili ya dhambi zilizoniingiza katika laana
Naomba unisamehe kwa ajili ya dhambi zilizoniingiza katika laana katika maisha yangu.
katika maisha yangu. Kuanzia siku ya leo
Kuanzia siku ya leo
ninaalika uweza wako
ninaalika uweza wako
upate kunifungua
upate kunifungua.
Asante kwa ajili ya neno lako
Asante kwa ajili ya neno lako
ambalo ni la uzima.
ambalo ina uzima.
Katika kitabu cha Luka,
Katika kitabu cha Luka mafuta kunifungua,
maneno yako yanasema, ambayo ni upako wa Roho Mtakatifu.
ambao ni upako wa Roho Mtakatifu.
Nami kuanzia sasa
Nami kuanzia sasa
katika jina la Yesu Kristo
katika jina la Yesu Kristo ninakuja mbele zako
ninakuja mbele zako kwa ajili ya kutua mzigo wa laana,
kwa ajili ya kutoa mzigo wa laana,
kwa ajili ya kutua mzigo wa magonjwa,
kwa ajili ya kutoa mzigo wa magonjwa, jina la Yesu Kristo,
kwa sababu neno lako linasema
kwa sababu neno lako linasema
wewe umefanyika laana
wewe umefanyika laana ili mimi niwe baraka.
ili mimi niwe baraka. Asante kwa neno lako, kwa sababu ni amini na kweli.
Asante kwa neno lako, kwa sababu ni amini na kweli.
Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo
Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo
ninakuja mbele zako Bwana Yesu
ninakuja mbele zako Bwana Yesu kwa ajili ya kuvunja, kwa ajili ya kung'oa, kwa ajili ya kubomoa
kwa ajili ya kuvunja, kwa ajili ya kung'oa, kwa ajili ya kubomoa kila kilichokuwa kikisababisha laana
kila kilichokuwa kinasababisha laana katika maisha yangu.
katika maisha yangu. Ninakata minyororo ya laana,
Ninakata minyororo ya laana, laana za umaskini, laana za kunenewa, laana za kujinenea.
laana za umaskini, laana za kunenewa, laana za kujinenea. Kuanzia sasa ninakata huo mnyororo.
Kuanzia sasa ninakata huo mnyororo.
Laana za kuharibika mimba,
Laana za kuharibika mimba,
laana za utoaji mimba katika familia yetu,
laana za utoaji mimba katika familia yetu,
laana za mifuko kutoboka toboka,
laana ya mifuko kutoboka toboka,
laana zilizosababishwa na majina.
laana zilizosababishwa na majina.
Leo ninakata mnyororo.
Leo ninakata mnyororo.
Leo ninakata mnyororo.
Leo ninakata mnyororo.
Laana za magonjwa ya kurithi
Laana za magonjwa ya kurithi kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu Kristo. Leo ninakata huo mnyororo.
Leo ninakata huo mnyororo.
Magonjwa ya kansa ambayo ni ya kurithi, magonjwa ya pumu, magonjwa ya asma katika uzao wangu, leo ninakata huo mnyororo
Magonjwa ya kansa ambayo ni ya kurithi, magonjwa ya pumu, magonjwa ya asima katika uzao wangu, leo ninakata huo mnyororo kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu. Mapepo yaliyoingia kwa njia ya kuchanjwa chale,
Mapepo yaliyoingia kwa njia ya kuchanjwa chale,
leo ninafuta maagano yao.